Sio na pia watu wanakufa.
Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mamuona? Unafanya mambo ya kipuzi eti mtoto mdogo kama yule oleo na mganga.
Kijana, angalia. Hii dunia na dunia ni duara, unasikia? Vile vile inazunguka. Angalia usije kaangukia pua.
Hata kama upuzi wako unaofanya sasa hivi sio wenyewe.
Kwa hiyo hutaki Agata olewe, si ndio?
Asiolewe ndio.
Unataka uolewe wewe?
Unasema?
Unataka uolewe wewe?
Yaani unanitusi mimi?
Hilo umeona tusi hilo?
Tena usitaki nikuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata. Na laiti ungilikuwa nonda ningekukamata nikutafune tafune usionekane duniani. Pimbi we.
Ah. Na laiti ningekuwa na uwezo wa kukumeza, yani ningekutapika kama nilivyowatapika wale wajinga wenzio. Unasikia?
Wewe ndo mjinga sio mimi.
Eti hilo ndio tusi.
Nimekwambia hivi. Ungekuwa una akili usingefunga safari kutoka kule mpaka hapa kuja kueleza upuuzi unaoeleza sasa hivi.
Upuuzi si ndio?
Ndio.
Au unataka nikutukane kabisa? Umati mzima ushuhudie, unataka nikutukane?
Nitukane.
Educated wewe.
Educated mwenyewe.
Educated.
Na wewe.
Ndanda head.
Na wewe.
Follow me.
Na wewe.
Mwangalia alivyo. Follow you. Tetea mabuti yako hapa.
Unitishi lolote.
Na mabegi yako kama uko stand.
Unitishi lolote.
Sasa nawaambia hivi. Naenda nikirudi hapa, mwambie na yule mjinga mwenzio mziki wangu anaufahamu.
Huwezi kufanya kitu chochote.
Unaenda Morogoro na subiri basi ya Kilumbi.
Kwa nini tugombane? Viongozi Tanzania wanagombana, viongozi bungeni wanagombana jama, viongozi wetu kwa nini mugombane? Amani Afrika imetoweka jama, amani Tanzania inatoweka jama. Nenda kaone viongozi wanagombana, nenda kaone bungeni wanagombana jama. Tanzania wapi tunakwenda? Kina baba nyumbani wanagombana, kina mama nyumbani wanagombana leo. Watanzania wapi tunakwenda? Afrika amani inatoweka jama, Afrika amani inatoweka jama. Nenda kaone mitundu wanagombana, nenda kaone Mbagala wanagombana, nenda kaone Itigi wanagombana, nenda kaone Kimbiji tunagombana jama. Wana ndugu wote, kwa nini tugombane? La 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 la. Nenda kaone Kimbiji wanagombana jama, nenda kaone Mbagala wanagombana jama. Tanzania wanagombana.
Jomba Konze, utu wote leo tuweke pembeni.
Vipi, tushavamiwa huko?
Sio wametuvamia. Wale vijana wa jana walikuja nyumbani.
Ndio.
Wametumwa na Kiswagala wamtafute Agata.
Najua tangu jana ushaniambia.
Na tetesi nilizozipata leo.
Ndio.
Agata huyu kakimbilia namba 4. Na hao wameondoka kwenda wapi? Namba 4 huko.
Kwenye msitu wa namba 4.
Huo huo.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia ushapata uhakika moja kwa moja kwamba wale ndio wanahusika, sio?
Kabisa, moja kwa moja. Na hapo unavyoniona nimetoka kwa shemeji, nimemweleza A to Z.
Ulienda kwake?
Ndio.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, hawa watu tusipokuwa makini, Mimi na wewe tutaonekana hatuna akili. Unalijua?
Kabisa.
Hatuna Hatuna akili.
akili. Kabisa.
Unalijua hilo?
Kweli.
Sasa tunatakiwa tufunge vibwebwe. Tufunge nini?
Vibwebwe.
Lazima ili swala tulitolee macho. Kwa sababu gani? Kila siku viongozi wanalalamika elimu inashuka chini. Inashuka chini. Viongozi wengi baadhi yao hawana elimu hata kidogo, kwa mambo ya kizembe na ya kipuzi kama haya.
Na mimi sikubaliani na hilo. Kwa hiyo cha msingi hapa tuondoke.
Kwa sababu yule binti anaacha shule, anaacha masomo kwa kufanya mambo haya kama hivi. Nisikilize.
Wakati kesho na kesho kutwa elimu yake ndio itamsaidia.
Inamsaidia. Nisikilize. Viatu vyangu viko. Twende. Twende, tutajua tu kuja. Yaani tutajua sisi cha kufanya kwa sababu hawa wasitufanye sisi hatuna akili. Unaona? Haiwezekani hapa Tanzania elimu kila siku inashuka. Unanielewa? Viongozi wanakosa, wengine hawana elimu kwa ajili ya mambo ya.
Baba, mshusheni basi jamani. Niacheni nionyeshe furaha yangu.
Furaha ya nini kwanza? Sisi tunachohitaji mpunga.
Mpunga baba, mpunga. Mpunga. Mpunga.
Sasa shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
Tulioelewana jamani.
Watu tumeelewana bei. Wewe umesema tutatugia hela nyingi.
Baba, hebu mshushe baba, atachoka. Mshushe. Mshushe. Baba, ndio tulioelewana.
Wewe mshushe. Umeelewana nani?
Ulituambia kwamba na cha juu.
Cha juu jamani, mtapata cha juu. Cha juu mtapata. Yes.
Hapo sikiliza wewe. Umesikia wewe? Sikiliza. Acha kuwatania watu au sio? Hii kazi umetugea afu kazi ngumu sana, umesikia? Afu unakuja kutugea mpunga wa kifala huu. Siku nyingine nitakupasua mabwege.
Baba, si ndio maelewano baba?
Maelewano sisi tumeelewana hivi.
Ndio tulioelewana. Kama kutakuwa na la ziada tutaonana. Mimi nitawafurahisha tu, wenyewe mtakubali. Jinsi mnanijua vijana, eh?
Tuongeze sasa.
Mimi wewe ni wenyewe mtafurahi, sawa? Wenyewe mtafurahi. Nyie ni
Tokeni, achana naye. Sema siku nyingine tutakupasua wewe bwege.
Hamna tatizo.
Kwa makini.
Kwani kuna shida? Kweli Mungu mkubwa. Yaani hapa natamani sijui nipige mbio hapa watu wajae. Sijui nivue, sijui nivae, sijui nikunje. Anko. Kuolewa ni bahati. Kwanza unaolewa na mganga. Hivi unaweza ukaona ni bahati kubwa. Tulia mtoto, uende ukampetipeti mme wako, upate sifa. Kwanza tukitembea mtaani, tumeoza kwa mganga, au sio? Oh, unajidai unakimbia, unaenda sijui wapi. Eh? Ngoja nikufungulie mama. Ka, jamani, yani nimesumbuka sana. Yaani ungejua ni jinsi gani dada alivyonichukia sababu yako. Sidhani yani kama leo. Wewe nani? Eh? We nani?
Mie.
Mie nani? Eh?
Linda.
Nilinde? Na Agata yuko wapi?
Mimi sielewi.
Uelewi? Eh. I see, hao jamaa watu wamenitapeli. Agata yuko wapi?
Mimi sijui.
Sasa wewe hapo kama hujui wewe umekuja kufanya.
Toka nenda huko. Pumbavu. Sawa. Sasa hivi hapa kijijini pamenuka. Mimi sina raha sasa hivi. Hata kukaa nashindwa nyumbani. Eh?
Lakini wewe mimi nilikwambia wewe ubishi wako. Mimi nilikwambia mimi niitishe ngoma hapa nifanye shughuli kubwa. Wewe mbishi.
Hapana. Mimi ninachoona sasa hivi nataka nikubadilishie mke.
Sasa unibadilishie mke wewe? Mimi namtaka.